Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wanadarsa katika somo la nane la kitabu Durusi Lughati Alarabiyati Lighairi Natiqina Biha, maarufu Madina Arabic, juzuu ya kwanza. Leo tunasoma somo la nane, utangulizi. Somo la nane linashughulikia namna ambayo unaweza kuitumia hadha na kisha mbele kukaja jina lenye alifu na nuni. Mtakumbuka kuwa tulisoma hadha kitabun, hiki ni kitabu, lakini sasa tunasoma hadhal kitabu, hadhal kitabu, kitabu hiki, hiki kitabu. Hapa utaona kuna tofauti. Ukisema hadha kitabun, hiki ni kitabu, hapo jumla imetimia kwa maana ya mubtada na khabar, yaani subject na predicate, au kiima na kiarifu. Lakini ukisema hadhal kitabu, hiki kitabu, sentensi inakuwa haijakamilika. Inabidi useme sasa hadhal kitabu jadidun, hiki kitabu ni kipya. Na hii unaweza kuifanya pia kwa majina mengine ya kuashiria. Mathalan ukasema dhalika rajulu muhandisun, yule mtu ni muhandisi. Hadhihi saatu jamila, hii saa ni nzuri. Tilka almumarridatu min alyaban, yule muuguzi ni kutoka Japani. Hilo la kwanza. La pili, tumeona kwamba mwisho wa jina huwa kuna dhamma, yaani dhamma. Albaitu jamilun, albaitu jamilun. Lakini kama harfu jarri inatangulia jina, basi jina hilo huwa linakuwa na kasra kama ni jina moja. Mfano Bilalun fil baiti. Na kadhalika hapa albaiti imetiwa kasra kwa sababu ya kuingia fi ambayo ni harfu jar. Lakini pia kama hiyo albaiti ni mmiliki au ni mudhafu ilaihi, tunasema hadha miftahul baiti, huu ni ufunguo wa nyumba. Kwa hivyo albaiti itachukua pia kasra. La kujifunza hapo ni kwamba neno likiishiwa na alifu, alifu hiyo ni harfu ya illa, kwa hivyo haitachukua dhamma au dhamma wala haitachukua fatha kwa maana ile ya unasbi wala kasra, yani hiyo linakuwa kama lilivyo. Mathalan, hadhihi Amrika, hii ni Marekani. Ana min Amrika, huwa raisu Amrika. So utaona hapa hadhi Amrika palipaswa kuwa na dhamma, lakini imeishia alifu. Ana min Amrika palipaswa kuwa na kasra kwa kuingia min, lakini imeishia alifu. Huwa raisu Amrika palipaswa kuwa na kasra kwa sababu ya kuwa mudhafu ilaihi, lakini imeishia Amrika. Lingine la kujifunza ni kwamba jina linalokuja baada ya neno amama, mbele, Khalfa nyuma, nalo linachukua kasra kama mudhafu ilaihi. Albaitu khalfa almasjidi, nyumba iko nyuma ya msikiti. Hamidun amama almudarrisi, Hamidi yuko mbele ya mwalimu. Utaona hapo maneno yaliyokuja baada ya amama na khalfa yamekuwa na kasra. Lingine la kujifunza ni kama unaposema jalasa, amekaa. Pakaulizwa aina jalasa Muhammadun, wapi amekaa Muhammad? Jalasa amama almudarrisi, amekaa mbele ya mwalimu. Kwa hivyo almudarrisi limechukua kasra kwa sababu ya kutanguliwa na neno amama, hapo ni mudhafu ilaihi. Sasa tuingie katika kujifunza somo la nane katika kitabu Durusu Lughati al-Arabia juzu ya kwanza au maarufu kama Madina Arabic. Ad-darsu thamin, darasa la nane, somo la nane. Tusome. Hadha ar-rajulu tajirun wa dhalika ar-rajulu tabibun. Hadha ar-rajulu tajirun wa dhalika ar-rajulu tabib. Huyu mtu ni mfanya biashara na yule mtu ni mganga. Ismu tajiri Mahmudun wasmu tabibi Saidun. Ismu tajiri Mahmudun wasmu tabibi Said. Ismu tajiri Mahmudun, jina la mfanya biashara ni Mahmud. Wasmu tabibi Saidun, na jina la mganga daktari ni Saidi. Hadha albaytu litajiri, nyumba hii nyumba ni ya mfanya biashara. Wadhalika albaytu litabibi, na ile nyumba ni ya daktari. Baitu tajiri amama almasjid, nyumba ya mfanya biashara ipo mbele ya msikiti. Wa baitu tabibi khalfa almadrasa, na nyumba ya daktari iko nyuma ya madrasa. Liman hadhihi sayaratu wa liman dhalika. Liman hadhihi sayaratu wa liman tilka. Liman hadhihi sayaratu wa liman tilka, sio dhalika, tilka. Liman hadhihi sayaratu wa liman tilka, ni ya nani hii gari na ni ya nani ile. Hadhihi sayaratu litabib wa tilka litajiri, hii gari ni ya daktari na ile ni ya mfanyabiashara. Hadhihi sayaratu min alyaban wa tilka min Amrika. Hadhihi sayaratu min alyaban, hii gari ni kutoka Japani. Wa tilka min Amrika, na ile ni kutoka Marekani. Ad-darsu athaminu, hadha ar-rajulu tajirun wa dhalika ar-rajulu tabib. Ismu at-tajiri Mahmud wa ismu at-tabibi Said. Hadha al-baytu lit-tajiri wa dhalika al-baytu lit-tabib. Baytu at-tajiri amama al-masjidi wa baytu at-tabibi khalfa al-madrasa. Liman hadhihi as-sayyaratu wa liman tilk? Hadhihi as-sayyaratu lit-tabibi wa tilka lit-tajir. Hadhihi as-sayyaratu min al-Yaban wa tilka min Amrika.
Tamarin, mazoezi. Zoezi la kwanza, ajib anil asilati alatiya, jibu maswali yafuatayo. Man hadha arrajulu wa man dhalika arrajul? Masmu ttajir? Masmu tabib? Min aina sayyaratu tabib? Min aina sayyaratu ttajir? Aina baitu ttajir? Aina baitu tabib? Zoezi la pili, iqra waktub, soma na andika. Kwa hivyo utasoma hapo, kuna jumla au sentence 12 utasoma na kuziandika. Zoezi la tatu, iqra almithal alatiya thumma hawil aljumal alatiyata mithla, soma mfano ufuatao kisha sentensi zitakazofuata zigeuze kama ilivyofanywa katika mfano huo. Hadha kitabun, hiki ni kitabu. Hadha alkitabu li Muhammad, hiki kitabu ni cha Muhammad. Cha kuzingatia hapo, hadha kitabun ni jumla iliyotimia, lakini uliposema hadha alkitabu jumla haijatimia hapo, kwa sababu hiki kitabu ni nini? Li Muhammad, ni cha Muhammad. Sasa mfano huu wa hadha kitabun, hadha alkitabu li Muhammad, mfano huu ufanye kwa sentensi 10 zilizokuja baada yake. Zoezi la nne, iqra almithal alatiya thumma kawin asilatan wa ajwibatan mithla, soma mfano ufuatao kisha tengeneza maswali na majibu mfano wake. Hapa kuna mfano ambao ni swali, liman hadha alkitabu, ni cha nani kitabu hiki? Hadha alkitabu li Muhammad, hiki kitabu ni cha Muhammad. Sasa zimetolewa picha, yametolewa majina, na mfano huu unatakiwa ufanye katika picha zilizotolewa na majina yake, ambapo kuna sentensi 10. Zoezi la tano, taamali al-amthilata al-atiyata, zingatia mifano ifuatayo. Hapo unatakiwa usome na kuzingatia. Soma mifano hiyo na uizingatie. Baada ya hapo, iqra waktub, soma na andika. Kuna sentensi 6 unasoma na unaandika. Zoezi la sita, iqra, soma. Kwa hivyo utasoma, na kile ulipoambiwa soma na andika, maana yake uandike na urekodi. Na hapa iqra, soma, kuna jumla ya sentensi 5 pia urekodi. Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Almustashfa, hospitali. Almania, Ujerumani. Ingiltera, Uingereza. Ni Ingiltera na pia huitwa Britania kwa maana ya Uingereza. Swisra ni Switzerland. Asikinu, kisu. Faransa, Ufaransa. Amama, mbele. Khalfa, nyuma. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.